Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Jamani, tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha mtu maarufu anayeitwa Neema almaarufu kama Mrs. Energy kilichotokea leo mchana mida ya saa 7, na kifo chake kimetokana na kuwa na ugonjwa ambao umewatatanisha watu wengi sana, kwa sababu huyu dada alikuwa hajatulia kutokana na kazi yake ya kuwa ni dansa ambayo imempatia umaarufu mkubwa. Dada huyu alikuwa akijiuza, anajizalilisha kwenye mabaa, kwenye klabu, kwenye mambo mengi ya starehe. Kwa hiyo kifo chake yani kina utata, huwezi ukakielezea moja kwa moja kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa hajatulia. Watu wengine wanasema ni magonjwa ya moyo labda kutokana na ulevi wake, wengine wanasema labda atakuwa ni mwathirika, yani kinaleta utata.
Kwa sababu tukiangalia hata pale show zake ambazo alikuwa anaenda kufanya Ulaya, tunaona alikuwa anaenda kufanya umalaya na sio kazi. Ila kwa kuwa Bwana alitwaa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tumepokea masikitiko makubwa sana, sababu Mrs. Energy alikuwa pia ni dansa wa kike ambaye anategemewa katika nchi ya Tanzania. Japo kuwa tabia zake zilikuwa sio nzuri kwa jamii, pia alikuwa anafanya mambo ya ajabu, lakini pia Mrs. Energy kwa upande mwingine alikuwa anawasaidia sana wazazi wake. Tulikuwa tunaona kabisa video ambazo alikuwa anatuma akiwa na mama yake, akiwa na ndugu zake, kwamba japokuwa anafanya kazi hizo za kimalaya, japokuwa anafanya kazi ambazo sio nzuri, ingawa kazi yake ambayo ilikuwa inajulikana ni kuwa dansa, lakini upande mwingine alikuwa anasaidia familia yake. Hiyo tumshukuru siku zote, marehemu hakosei, lakini tunaangalia tujifunze tu kupitia makosa, maana binadamu tumeumbwa kujifunza kupitia tumeumbwa makosa ili kujifunza kupitia makosa. Kabla sijaendelea, hakikisha umesubscribe channel yetu pendwa ili kujihakikishia kuwa mwanachama hai. Bonyeza alama ya kengele ambayo iko hapo chini kisha subscribe. Tukiangalia kwa upande wa pili, tunagundua kwamba Mrs. Energy ambaye jina yake kamili ni Neema, huenda stress ndo zilizomfanya ugonjwa wake ukajulikana, kwa sababu hata mahusiano yake alikuwa haeleweki. Anatoka kwa kijana maarufu ajulikanaye kama Nice Wise. Alivyokuwa na Nice Wise, niona kabisa maisha yake alikuwa ameenda vizuri, ila baada ya kutoka kwa Nice Wise akaenda kwa Soul Boy, naona maisha yake yakawa kama haeleweki kutokana na vijembe ambavyo alikuwa anatupiana mtandaoni, vitu kadhaa, yani baadhi ya vitu vingi ambavyo alikuwa anafanya mtandaoni, maisha yake yakawa kama hayaeleweki. Hiyo linaweza likachangia kumharibu kisaikolojia Mrs. Energy. Ndio maana hata ugonjwa wake umeweza kuibuka na pia kuonekana. Tunaamini kuwa mtu akiwa na stress na vitu ambavyo vinamfanya awaze muda mrefu, yani awaze kitu, yani tuseme awe na stress nyingi, kinafanya mtu kuonekana kitu ambacho kilikuwa kimejificha ndani yake, ambacho ndio tumekuja kugundua kwamba ni ugonjwa wa upungufu wa damu mwilini ambao ni ukimwi. Sio kazi rahisi na sio jambo lepesi mtu kuugua huo ugonjwa, lakini tayari ni umeshakuwa ugonjwa wa taifa. Na pia inasemekana kuwa ugonjwa huu unaambukizwa sana sana kwa njia ya kujamiana. Inawezekana kuwa Mrs. Energy almaarufu kama Mrs. Energy almaarufu kwamba ni dancer wa Tanzania, baada ya kujihusisha na mapenzi ya wanaume wengi, kufanya umalaya, amejikuta akipata huo ugonjwa na pia kumteketeza mazima. Hivi sasa tunavyoongea, Mrs. Energy hatupo naye tena. Bwana alitwaa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe siku zote. Tulikuja kwa udongo, tutarudi kwa udongo. Pia taarifa nyingine ambayo tulikuwa tumepata ni kwamba Mrs. Energy pia, ukiachana na habari za kudansi, pia Mrs. Energy alikuwa anajihusisha na madawa ya kulevya. Alikuwa ni mvutaji wa madawa ya kulevya. Hiyo imechangia pia kujihusisha kwenye mambo ya mabaya ambayo yalimpelekea Kuharibika kisaikolojia na kufanya mambo ambayo hayaeleweki mitandaoni. Tumekuwa tukiziona posti zake nyingi, tumekuwa tukiangalia video zake nyingi, tumeona kwamba alikuwa akicheza akiwa nguo kavaa kiunoni tu. Saa ingine anacheza uchi kabisa, mnaweza mkauona hadi uchi wake. Hii inathibitisha kuwa Mrs Energy madawa yalianza kumharibu kisaikolojia. Pia Mrs Energy ukiachana na madawa, Mrs Energy alikuwa ni mvutaji wa bangi. Bangi nadhani tunazijua wa Tanzania. Kwa hiyo haya mambo yamempelekea Mrs Energy kuweza kuondoka katika hii dunia na pia kumpoteza dansa wetu maarufu, dansa wetu nguli ambaye angeweza kuibeba Tanzania, lakini kutokana na tabia za ujana, wanasema ujana ni maji ya moto, vijana wanasema acha yatuunguze. Sasa amemuunguza kijana mwenzetu ambaye ni Mrs Energy. Pia nakusii na kushauri pia, kama unajihusisha na haya mambo ya madawa kulevya, bangi na mambo mengine, uache, kwa sababu ni mambo ambayo yatakuletea madhara makubwa. Na tujifunze kupitia hili ambalo nimeweza kuliongea hapa kwamba madawa ya kulevya yanaweza kusababisha mtu kupoteza maisha. Tumeona kabisa Mrs Energy alikuwa na mchango mkubwa katika taifa, kwa sababu ukiangalia upande wa madansa wa kike ni madansa wachache sana ambao wapo katika game na wanaendeleza game. Yeye alikuwa ni Mtanzania ambaye alikuwa ana viwango vya juu vya kucheza. Ukiachana na dansa ambaye ni Angel Nyigu, alikuwa anafuata Mrs Energy, na walikuwa saa nyingine wanachuana, lakini kutokana na Mrs Energy ujana umemzidia. Japo alikuwa anaenda vizuri, anaimba hata kuimba, nyimbo zake tumezisikia kadhaa, alikuwa anatoa kolabo na wasanii, lakini siku zote wamesema kizuri hakidumu. Siku zote kizuri lazima watu wakiharibu. Basi wameweza kukiharibu. Pia sio wamekiharibu, yeye mwenyewe ndo amejiharibu, kwa sababu mtu ana uwezo wa kujitunza yeye mwenyewe. Kabla hujatunzwa inabidi ujitunze mwenyewe. Kwa hiyo kama mtu kashindwa kujitunza, ndio maana inatokea hili lililotokea. Ila tujifunze katika hili. Na washauri wa Tanzania wenzangu, popote ulipo, na kama unaisikia voice hii, kama unajihusisha kwenye mambo mabaya, wewe ni mtu ambaye unahitajika katika taifa letu. Ni mtu ambaye very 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 important, wanasema Waingereza. Kwa hiyo achana na hayo mambo, tafuta kazi ufanye, tafuta kazi ya maana ufanye. Ila saizi ulimwengu ambao tumeingia, tunaona wasanii wengi wakipotea. Japo sijajua ni nini ndo kihama kimefika ama ni nini, ila wasanii wanakufa jamani. Kwa hiyo jamani, kuweni makini mnavotembea. Wewe unajijua ni msanii mkubwa, unajijua wewe ni mtu wa kawaida. Jitunze, jilinde. Saizi vifo ni vingi, mwisho wa mwaka anasema ni kafara, japo wengine wamesema pia Mrs Energy katolewa kafara. Sio kweli kwamba amekufa na ukimwi, ila sisi ndio tunatoa taarifa kwamba Mrs Energy amekufa na ukimwi. Hiyo kafara haijatolewa. Ila kama unabisha basi acha. Ila huu unaokuambia ni ukweli. Siku zote nikisema ukweli mnasema ni uongo, na nikisema uongo mnasema ni ukweli. Ila hii taarifa ni ya ukweli. Hakuna kafara ambayo imetolewa, bali ni tabia ambazo alikuwa nazo Mrs Energy ndio zilizomponza. Mrs Energy alikuwa na tabia ambazo sio nzuri. Nyewe wenyewe mmejionea katika mitandao ya kijamii, nyewe wenyewe mmejionea katika maisha yake halisi. Watu ambao wanakaa naye karibu wameona maisha yake kwamba Mrs Energy alikuwa hana tabia nzuri. Hakikisha umesubscribe. Kama hujasubscribe basi huwezi ukaamini hii habari, lakini hii habari ni ya ukweli. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. AmaizingTV for exclusive news.